Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
It is noon time. Sasa hivi ni majira fulani hivi ya mchana kwa majira ya kwetu nchini Tanzania, na HAS-BLLION nimepata hii habari ni kama breaking news, lakini ni breaking news ya masuala ya infotainment. Kabidi pia nikusogezee kama zilivyo na nihakikishe kwamba zinakufikia mpaka hapo ulipo kwa kutumia simu yako ya mkononi, kompyuta ama tablet ama kifaa chochote kile ambacho nakitumia kwa ajili ya kuaccess internet. E bwana, Jux hatimaye amepata tulizo la moyo mara baada ya Vanessa Mdee kuonekana kwamba hamuhitaji tena, na alifanya mpaka exclusive interview na alikuwa anafanya na moja kati ya media mpya, lakini ye mtu ama ya mtu ambaye ana uzoefu kuliko kawaida. Anamzungumzia Bidazen, mtangazaji maarufu zaidi kutokea Clouds FM kwenye moja kati ya vipindi ambavyo vina nguvu zaidi nchini Tanzania. Mimi naomba nikusogezee hii habari ikiwa iko kamili na ikiwa iko full kama ambavyo nimeipokea, lakini kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, una kazi moja tu ya kufanya, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia update nyingi mara punde tunapokuwa tumezipokea. Tuungane pamoja sasa, twende kusikiliza habari kamili like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa Jux, yaani Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee ilikuwa ndo kapo ambayo ilikuwa inapendwa zaidi, na nakumbuka ilifikia hatua kipindi ambacho walikuwa wanazindua album, hawa wote wawili waliamua kuizindua album ya kila mmoja kwa pamoja, na zikawa ni album mbili ambazo zilipigwa kwa mkupuo. Ilikuwa ni Love and Money album launch, na kote kwa pamoja ilifikia hatua mpaka wakatengeneza tu ambazo zilikuwa ni za kutembea ndani ya Tanzania na mpaka nje pia mipaka ya Tanzania, lakini pia ilikuwa ni ndani ya Tanzania hasa hasa kwenye mikoa tofauti tofauti ambayo walikuwa wameilenga. Maisha yaliendelea hivyo, maisha mahusiano kati ya Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee, na ilifikia kipindi fulani hivi wakawa wamekorofishana, lakini walikuja kupatana kwenye tour ya Dar es Salaam. Nazungumzia ilikuwa ni Tigo Fiesta ambayo ilikuwa imeandaliwa na Clouds Media Group, na tokea kipindi kile mpaka sasa hivi basi hao watu walikuwa ni watu wenye mahabati ambayo yalikuwa yanaendana. Hivi karibuni na kwenye hii exclusive interview ambayo imefanywa hivi majuzi kati ya Vanessa Mdee pamoja na mtangazaji wa Clouds FM, namzungumzia Bidazen kwenye channel yake ya Dazen Selection. Moja kwa moja Vanessa Mdee alikiri wazi kabisa na akasema kwamba yeye pamoja na Jux hawako na mahusiano tena ya kimapenzi, yani wao ni washikaji tu na the rest is a history. Kama hujaipata hii habari, basi hapo chini kwenye sehemu ya comment section nitakuwekea linki ambayo inakuonesha jinsi ambavyo hawa wawili tena hawako na mapenzi, wamebaki tu kama washikaji na maisha yanaendelea. Sasa kwa upande wa Juma Jux amejipatia mtu mwingine ambaye kwa sasa hivi tunaweza kusema ndo mtu wake wa karibu, yani amejipatia mpenzi kutokea nchini Kenya, na mpaka imefikia hatua wameanza kufanya live chat ambazo ni live chat kupitia Instagram, ambayo ndicho kitu ambacho wamekuwa wakikiendesha kila inapoitwa leo. Hivyo bwana, ndo mambo yalivyo. Yani kwa sasa hivi Juma Jux amejipatia mpenzi kutokea nchini Kenya na ni mrembo by the way, na kwa upande wa Vanessa Mdee hatujaweza kupata fununu yeyote ile. Hii ni fununu kwa upande wa Juma Jux. Kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV ama umeshakuja zaidi ya mara moja, kazi yangu mimi huwaga ni moja tu kama HB, yani HASBILLION HAS Billion, kukusogezea habari punde inapokuwa imejitokeza. Hakikisha tumesubscribe, umebonyeza pia alama kikengele na habari zote zitakuwa zinakufikia Punde tu tunapokuwa tumeziweka hewani. Asante na naomba nikutakie wakati mwema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.